Ya kikosi wala kwa uchache ulivyokiona na mazingira ya hapa kuelekea huu mchezo.
Nadhani Simba kama Simba ni moja kati ya timu ambazo zimetengeneza standard yake katika kuania kufuzu hatua ya makundi. Kipindi cha misimu minne, mitano minne imekuwa na kiwango kizuri sana, imeweka alama kwenye soka la Tanzania, alama zake ambazo zimetengeneza nafasi ya kuwa na alama za kuwa na uwakilishi wa timu mbili katika Champions League. So to me nimefika hapa kuangalia mechi ya kwanza kwa sababu unatakiwa kushuhudia mchezo wa kwanza ambao utaweza kutoa taswira ya mchezo unaofuata nyumbani Tanzania. Simba anacheza kesho, mimi nimefika kuiona Simba, nimeona katika mechi mbili za kwanza za ligi wamepata matokeo mazuri, baada ya hapo wakaenda sare, hayakuwa matokeo mabaya. Pamoja na vugu vugu kelele zilizokuwa nyingi, pamoja na mwalimu kuondoka, but still imekuwa ni timu ambayo ina aina ya wachezaji wa kila aina ambao wanaweza kuitumikia timu. Vipaji ni vikubwa, ina wachezaji ambao wana uwezo wa kuweza kucheza, wana wachezaji ambao wamejaliwa vipaji mbalimbali. Mwisho siku, moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa najaribu kuviangalia ni kuwa na ile chemistry ya kucheza kama timu. Lakini baada ya hapo kuna kitu kingine kimeingia, mwalimu ameondoka. Nadhani kulikuwa kuna problem somewhere na mwalimu kuondoka kwake, ameondoka. Baada ya kuondoka, nadhani Simba amefanya mchakato mwingine. One of the thing ambayo nilivianza mimi mapema kuzungumza ikiwa ni kama mawazo, kwa sababu ni timu wakilishi wa Tanzania. Mimi nishakuwa kiongozi katika kipindi cha miaka ya nyuma ya Simba, kila mmoja anafahamu hivyo. Ni kutengeneza mazingira kuwa na watu ambao ama walimu ambao wanaweza kukaa katika timu hii kuna kipindi hiki ambao wanafahamu soka la Tanzania na soka la Afrika, yani soka katika zoni yetu, kwa sababu itakuwa inafahamu aina ya wachezaji ambao waliokuwepo. So to me sioni tatizo kubwa sana. Simba ina timu nzuri sana na nadhani hata mashabiki wake wanapaswa kufahamu hivyo. Kwa wakati mwingine hizi ups and downs katika timu zinatokea. I don't believe kutokupata matokeo katika mchezo uliopita wa ligi dhidi ya KMC inaweza kuwa ndio sababu ya kuiona Simba labda imetetereka. I don't believe labda kutoa kwa mwalimu aliyokuwepo katika timu inaweza kuwa ni sababu ya kutetereka. La hasha. Tena sometimes wachezaji wanaweza kutoa wakakupa ile 110% ya performance kwa sababu mwalimu anakuja mpya, na katika mechi ambayo inakuja mechi mpya, na kila mchezaji amini kama wachezaji wa kigeni hawafahamu mwalimu Juma Mgunda, lakini wachezaji wa ndani wanamfahamu. Isipokuwa kila mmoja atataka kuandikisha nafasi yake katika kikosi cha kwanza, kwa sababu ukipewa nafasi na mwalimu mpya anakuja, means ataanza kukutazama wewe zaidi kuliko mtu mwingine.
Simba anatakiwa kufanya nini kwenye huu mchezo?
Of course, moja kati ya vitu ambavyo Simba inatakiwa kufanya kwanza ni kuto concede bao. Hilo ni muhimu, lakini kingine ni kutokuwa na, yani kutengeneza mazingira ya kutokuwa na ile lapse of concentration, kutopoteza ule umakini wa mchezo. Moja kati ya vitu vya muhimu ni kufuata yale maelekezo ambayo wanapewa na walimu. Naamini, nasema naamini tena kwamba walimu wana vitu vingi ambavyo wanavizungumza. Katika vitu ambavyo wanavizungumza, wanazungumza kuhusiana na kutokupoteza umakini katika mchezo. Wao ni wachezaji wakubwa, wameshakuwa wachezaji wakubwa, wameweza kutengeneza timu misingi yao wenyewe, kujitengenezea wao wenyewe mazingira na kuifanya Simba ifike hapo ilipofika hivi sasa. So unajua matokeo yanaweza kuwa mabaya kutokana na kupoteza huo umakini. Sasa kama mchezaji mkubwa, unachopaswa kwanza ni kujitambua mwenyewe. Sasa wachezaji wa Simba wajitambue, lakini la msingi nadhani na ni ile wanasema support ambayo wanaiona iko nyuma yao. They supposed to understand kwamba support walikuwa nayo mbele ya Tanzania, hasa kwa kile kilichotokea katika mchezo uliopita dhidi ya KMC, kelele ambazo zilipigwa, it's a red alert kujua kichwani kwamba hey, we supposed to wake up, kwamba kuna watu wako nyuma yetu, wako watu wanaumia, wako watu wanaangamia, wako watu wanataabika, watu wanakufa kwa sababu ya mahaba yao kwenye club. So to me naweza kusema kwamba wao wanao jukumu kubwa sana la kwanza, tofauti sana na benchi la ufundi.
Inaweza ikawapa pressure kwa namna moja ama nyingine.
Of course pressure lazima iwepo. Mechi ya kwanza Big Bullet sio timu kubwa sana. Hapa kuna timu inaitwa Wanderers, zamani ikijulikana kama Limbe Leaf Wanderers, hata Bakili zamani ikijulikana kama Bata Bullets. Soka Malawi bado sio imekuwa imeshuka muda mwingi, lakini since wamekwenda kwenye zone ya COSAFA, wachezaji wao wengi wametoka kucheza mpira wa kulipwa. So I don't believe kwenye ligi ya ndani kama ina wachezaji wengi ambao wanaweza wakaisumbua Simba. Kuna wachezaji wawili kama sikosei kwenye kikosi cha Bata Bullets ambao wanatoka nje ya Malawi. I think wanatoka Nigeria. Lakini sidhani kama hao wataweza kuwa labda ni wachezaji ambao wanaweza kuisumbua sana Simba.
Hata ile shock, unajua ukiangalia hata training ya kwanza kuna kwa siku hii ya leo, unaweza kuona kuna watu wamejikunyata, ukiangalia ile training wanaiona, wanaona wanakutana na moja kati ya timu kubwa. Mimi nimekutana na viongozi wa Wanderers hapa, they believe kwamba Simba ni timu kubwa, wanasema kwamba wameiona Simba katika kipindi cha miaka minne mitano iliyopita kwamba ni timu kubwa katika zone hii, lakini mimi nikasema no, naiona Sub-Sahara region, naona kuna TP Mazembe, kuna Sundowns, wakasema no, ukiwaacha hao nao wao wameonekana ni miongoni mwa watu wakubwa katika zone hii.
Inaweza ikawa ni mind game.
No, ukiangalia kwenye siku za karibuni, where is Malawi national team? Unaweza kuiona kama hauioni. Timu zake zinazoshiriki katika michuano hii huwezi kuziona sana. So hilo pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinawafanya hata wao wawe na doubt, si umeelewa? Lakini all in all, nilikwambia nyuma kuhusiana na umakini, concentration. Hicho ndio kitu cha msingi ambacho wachezaji wanapaswa kukifanya na kuhakikisha kwamba concentration ile inakuwa inachukua kwa dakika zote 90 za mchezo, na wakitambua kuna dakika 90 katika uwanja wa nyumbani. Maybe, narudia tena, maybe sometimes pressure huwa inakuwa kubwa sana katika mechi ambazo unacheza mbele ya mashabiki wako kuliko mechi ambazo unacheza away. You can play vizuri away. Nyote ni mashahidi, inawezekana Simba ilicheza vizuri sana katika Champions League iliyopita, kuacha Champions League Confederation katika mechi za away kuliko mechi za ndani. Sometimes mechi za ndani zina pressure, umati mkubwa, mashabiki wengi, kila mmoja anakutazama, kila mmoja anataka kufanya vizuri, pressure ni nyingi, kila mmoja anataka kukosea. Kwa hiyo nadhani unaona tofauti ya vitu hivi viwili, kucheza nyumbani na kucheza ugenini.
So definitely Simba wanatakiwa kumaliza biashara Malawi.
They're supposed kufinish biashara mapema, kwa sababu wanatakiwa kufahamu hawa watu wako na fear. Unajua mtu anayefia, hata wewe ukienda somewhere uko na fear na kitu, mtu anakuona, ile body language inakuonesha. So from mashabiki, from watu viongozi ambao mimi nakutana nao hapo, wako na fear na ah, okay, big team. Unaweza ukahisi ni mind games, lakini la hasha, they believe. Kwani ukiambiwa ufanye uwiano uandika katika makaratasi Big Bullet Simba, ipo unaipa nafasi obvious. Asante sana.